Muonekano mpya wa IBRA kutoka klabu ya Konde Music Worldwide umekuwa ukishamiri sana na kila mmoja kuendelea kumsifia kutokana na vile ambavyo anaonekana saa hii. Tunafahamu mwanamuziki ukiachana tu na kuimba na kufanya show vizuri, kuna vitu vingine mbalimbali ambavyo inabidi uweze kuvutia mashabiki zako. Sasa kwa upande wa IBRA, inawezekana kama ameendelea kutembea kwenye nyendo zile ambazo the CEO wa klabu hiyo Harmonize amekuwa akizifanya kwa kuweza kutengeneza mwili ambao utaweza kuvutia hata mashabiki kija kwenye maswala ya kazi. Sasa IBRA bwana, kwa sasa hivi ukimtazama anamuonekana tofauti na vile ambavyo alivyokuwa hapo awali. Mambo ya gym yametik na kuonekana sasa hivi kuwa na six pack. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye tukizungumzia kwenye kazi mpya ambazo zinakuja, basi huenda akawa na nata kinoma sana kutokana na muonekano huu mpya ambao amekuwa nao. Of course kimekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni msanii na hii inakuwa ni kama brand yake, na tumeona hata katika kolabo nyingi tu kubwa kumekuwa kukihamasisha zaidi kwamba basi kuingia kwenye kolabo hii lazima uweze kuwa na six pack kwa sababu ni mvuto ambao unavutia vile vile mashabiki. Sasa IBRA bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha yake hii ambayo inamuonesha akiwa na muonekano huu mpya, jambo ambalo anaonekana kabisa kwamba huenda atakuwa anaendelea kwa sababu alipofikia sio pale ambako alikuwa anataka kutarajia kufikia, kwamba bado kuna malengo fulani ambayo anataka aweze kufikia. Na akaandika hivi kwenye caption yake, ni kinukuu, ukijiona wewe ni msanii mkubwa kweli, vua shati tuone. Kwa hiyo ni kama this ama anakuwa akizungumza vile ambavyo ameweza kufikia. Kama msanii mkubwa basi lazima uwe na mwili fulani ambavyo vile unakuwa ukivutia. Sasa huyu unaweza kuona kabisa hata Diamond Platnumz, ukiangalia Harmonize, ukiangalia Juma Jux, wamekuwa ni wanamuziki ambao wanapendwa zaidi, hata na mashabiki zao wamekuwa ni mashabiki wengi sana wa kike kutokana na aina ya mvuto ambao wanakuwa nao sana sana kwenye miili yao. Na ndio maana wasanii kama hao wakizingua kidogo tu kwenye miili inakuwa kama mashabiki zao wanakuwa wakilalamika zaidi. Kwa hiyo inawezekana hili pia vile IBRA wa klabu ya Konde Music Worldwide ameweza kusanuka nao. Ukiangalia aina ya muziki ambao IBRA anaimba ni muziki ambao ni wa kusikitika sana, ni muziki ambao vile vile anaonekana kabisa kuna namna nyingine ambayo inabidi atege mashabiki zake, na asipotega kwa namna kama hii basi huenda inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ni muziki fulani wa utaratibu, alafu ukiangalia na mwili ambao yuko nao sasa hivi ni mwili wa six pack, basi unaweza kaelewa kabisa nini ambacho kinakuja kupitia kolabo hiyo ya Konde Gang, kwa sababu kila mmoja ameonekana kujipanga vizuri zaidi kuja na kitu ambacho ni cha tofauti. Sasa bana, mzazi mwenyewe the CEO kolabo hiyo ya Konde Music Worldwide akaona bwana lisipite ile swala hivi hivi kama hajaliona, akiwa yeye ndo mtu ambaye anaongoza. Inawezekana hata IBRA kupata muonekano huu ni kutokana na management ama kutokana na vile ambavyo Harmonize aliweza kuzungumza naye, ile kama ukitaka kufanya vizuri katika mziki ama ukitaka kuwa na jitihada nzuri zaidi ya kuongeza mashabiki, basi vile inabidi hata mwili wako uweze kuonekana kwa ni mwili ambao unavutia zaidi. Ukizingatia hapo awali IBRA ni kama alikuwa akionekana mtoto hivi, lakini huenda labda kwa sababu ya sura yake, lakini sasa kutokana na umbo la mwili wake la sasa hivi inaaminika zaidi hata zile kuzungumza kwamba IBRA ni mtoto ama baadhi ya machali kumchukulia poa itakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kidogo. Harmonize alipost picha ya IBRA ndani ya muonekano huo mpya na kuzungumza na kusema hivi, ni kinukuu, kipaji ndio hicho, sauti ndo hiyo, sura ndo usiseme, body ndo hilo, six ndo hizo, nikisema Mungu anapendelea itakuwa nakosea. Akaweka alama kiulizo, alafu akamalizia hashtag chinga ambaye ndo anafahamika kama IBRA. Kwa hiyo kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amezungumza kwa sasa hivi kwamba ukimhitaji IBRA ama ukimwangalia IBRA ni full package ambayo imejijaza zaidi, kwamba kiuhakika amekuwa ni msanii ambaye ameweza kutimiza kila kitu ambacho msanii inabidi aweze kuwa nacho. Akizungumzia kabisa kwamba kipaji nako tunaona kabisa IBRA amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika kazi yake ya kimuziki. Ukimsikiliza IBRA ni yule mtu ambaye kabisa bila hata kupepesa unaona kuna kipaji ambacho anacho kupitia muziki. La ukija kwenye sauti ndio kitu ambacho kila mmoja anakuwa akisifia zaidi kutoka kwa IBRA. Bana, IBRA sauti yake imekuwa ni nzuri sana, amekuwa ni mtu ambaye akiimba unakifeel kabisa. Kwa hiyo huenda hata katika hili ni point ambalo hata the CEO mwenyewe ameweza kuliona. Sura ndo kama hivyo alivyoelezea Harmonize kwamba ukija kuangalia ni mwanamuziki ambaye sura yake sio ile personal, kwa hiyo anakuwa akivutia. Moja ya vitu ambavyo kiukweli ni vya msingi zaidi kwa msanii ni kuwa na muonekano, na hata muonekano vile vile inahusisha sura ya msanii ambavyo inakuwa akionekana. Sasa kutokana na muziki ambao IBRA anaofanya, alafu huenda labda angekuwa na ile sura ngumu ingekuwa ni kitu ambacho kingetatiza kidogo, lakini kwa hivi kwamba sura yake iko fresh, alafu kizingatia na aina ya muziki ambao anaflow nao ni vitu ambavyo vinakuwa vikiwiana. Akasema vile body ndo kama hilo ambalo tunakuwa tukiliona sasa hivi kwamba kuna mwili fulani ambao IBRA ameweza kugain tofauti na vile ambavyo alivyokuwa nao hapo awali. Kwa hiyo kama kuna mengine hapa mawili matatu ambayo ataendelea ni mambo ambayo itakuwa ni madogo tu, lakini kwa sasa hivi ukimtazama IBRA Amekuwa ni full package ambayo inafaa kabisa kwa kuitwa msanii ambaye amekamilika, na anakuwa ni msanii ambaye huenda hata mashabiki zake atakuwa tayari ameweza kuwaongeza kwa namna moja ama nyingine. Saa hii record label ya Konde Music Worldwide imekuwa makini sana katika kuweza kuleta utofauti wa mafanikio ya kimziki ama kujibadilisha. Ukiangalia IBRAH kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 5 hivi amekuwa ni mwanamuziki ambaye amefanya mabadiliko mengi sana. Kazi zake zimekuwa zikiendelea kwenda vizuri sana. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika platform mbalimbali za kimziki, nikizungumzia kwa aina ya mauzo. Kwa tayari alifikia katika engo ya kushakubalika na Watanzania, kushakubalika na watu wa Afrika Mashariki. Kilichokuwa kimebakia tu ni kwamba ni vitu vidogo tu kuweza kupenya. Kwa sasa hivi mziki wa IBRAH tayari ni mziki ambao umeshapenya. Chochote ambacho IBRAH anakuwa akifanya sasa hivi inakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa. Ukiangalia ngoma ambayo amefanya pamoja na Kinata MC ikiwa ni moja ya ngoma nzuri tu, lakini mwisho siku mafanikio haya yote ya ngoma hii kufanya nzuri ni kutokana na IBRAH. Yaani IBRAH sasa hivi kwenye trending huwezi ukamkosa IBRAH katika viewers ambao anakuwa akifanya vizuri zaidi, huwezi ukamkosa. Kwa tayari ameshafikia kwenye ile nafasi ya kufanya vizuri. Ukiangalia hata kuna baadhi ya wasanii ambao waga wanapata nafasi ya kwenda likizo kwa lengo tu ya kutengeneza miili yao ili kuweza kuwa ni miili ambayo ikaweza kuiana na kazi yao kimziki ama kazi yao kisanii. Basi unaweza kaelewa hata kwa nini IBRAH vile vile ameamua kufanya jambo kama hili. Kwa inaaminika zaidi hii ni miili ambayo dada wengi wanakuwa wakipenda na mashabiki wa IBRAH bila shaka kutokana na mziki ambao anakuwa akifanya ni mashabiki ambao ni wadada. Kwa hiyo hili vile vile ni moja point kubwa zaidi ambayo ameweza kuifanya, ikiwa inafanywa na wasanii wengi sana kupitia Tanzania, nje ya Tanzania, kwa sababu wakiamini zaidi muonekano ni moja kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa sasa hivi tukiwa tunamuona IBRAH kwenye video, basi zile sala za kumuona IBRAH akiwa amevalia nguo zitapungua. Na sasa hivi tutakuwa tukimuona IBRAH sana kwenye video akiwa amevulia shati, kama vile ambavyo brother wake the CEO wake wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide Harmonize waga anafanya yote, kwa sababu kuna mtazamo mwingine upi ambao ameweza kuja nao tofauti na vile ambavyo alivyokuwa hapo awali. Wengi wanazungumzia kwamba mwanamuziki ambaye anakuwa na mwili mzuri sana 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 kwa wanamuziki wa kiume, hii inakuwa hata nafasi yake ya kufanya kazi inakuwa ni nzuri, kwa sababu kinachoonekana hata afya IBRAH ni iko vizuri zaidi, ni mtu wa gym, kwa hiyo ni mtu wa mazoezi mengi sana. Kwa hapa tunakuwa tukizingatia kwamba amekuwa kigain mashabiki kutokana na kile ambacho yuko nacho sasa hivi, muonekano wake, lakini vile amekuwa akijifaidisha mwenyewe kuwa na afya bora zaidi kutokana na muonekano ambaye yuko nao sasa hivi. Na baada ya kuona muonekano huu wa IBRAH, tunategemea hata kasi yake ya mziki ya kazi itakuwa ni kasi kubwa sana. Kwa sasa hivi kwamba tutakuwa tukitegemea kuona back to back kazi kutoka kwa IBRAH akiwa anafanya vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vikiwiana katika mziki huu wa Bongo Flava. Je, kwa muonekano huu wa IBRAH mpya ambao ameweza kujipatia utaweza kumfanikisha kama vile ambavyo tumeona wengine wamenifanikisha kwa sababu ya mionekano hiyo? Na labda kuzingatia kwamba kumekuwa na wasanii wengi sana ambao labda wana mionekano kama hiyo, lakini bado ukija kimziki imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sasa muonekano unasaidia kimziki, ama vile vile kwamba kuna ile tu ladha ambavyo vile mwanamuziki inabidi uwe nayo, kwamba IBRAH basi akikosa na hii anaweza asifanye vizuri licha ya kwamba amekuwa na muonekano huo. Yani licha hizi sifa zote ambazo Harmonize amezitaja kwamba ana sura, ana kipaji, ana body nzuri sana, ana sauti, lakini ikifikia tu kama kuna mtu ambaye labda anafanya vizuri zaidi yake, ama kumekuwa na watu ambao wapo kama yeye lakini hawajaweza kufanya vizuri, kwa kidogo kuna tatizo. Je, kwa IBRAH itakuwaje? Ndiko ambako tunakuwa tukimtazamia IBRAH baada ya mtazamo huu mpya, IBRAH baada ya huu muonekano ambao yuko nao. Je, ataweza kuiana na huu muonekano katika spidi hii ya muziki wa Bongo Flava, ama ndio itakuwa tu ile body six pack alafu sura nzuri, lakini mwisho siku anakuwa tupei ule mziki ambao sisi tunakuwa tukitarajia kupata kutoka kwake? Vile vile wanamuziki wengi wakija na huu muonekano wao mpya, basi kunakuwa na surprise vile kuhusiana na kazi zao. Yaani ukimwona mwanamuziki labda kidogo alikuwa amejiachia alafu akaanza tena kujaa vizuri sana, basi fahamu tu kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, ndio maana kikamfanya aweze kurudi kwenye ule mwili wake ambao utakuwa unaendana zaidi na shughuli yake ya kisanii. Sasa hata kwa IBRAH tunakuwa tukihisi huenda kwa kile ambacho Harmonize alikizungumza kwamba IBRAH album yake tayari, kwa hiyo huenda labda ndo muda wa IBRAH kuanza kuchombeza masuala mazima ya kuja na albamu yake, kwamba tayari itakwenda kuja, huenda labda IBRAH atakuwa anakuja na kitu fulani kikubwa zaidi, labda ni single ambayo amefanya na mwanamuziki mkubwa. Ikiwa hapa kati tumeona IBRAH amekutana na wanamuziki wengi sana kutokea Nigeria, kina Davido, kina Naira Marley. Kwa tunategemea huenda katika huu muonekano utaweza kupewa vile vile nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuonekana katika kazi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Je, itakuwa ni kazi ipi? Bado hatujaifahamu, lakini tayari kinachoonekana kwamba kuna utofauti ambao IBRAH ameanza kuonesha. Na sasa hivi unaambiwa IBRAH anaweza kawa The CEO kwa lebo yake mpya. Kwa hiyo amepata muonekano mpya, anapata vile hata nafasi ya kuweza kuongezwa katika ubosi zaidi. Kwa mategemeo ni mengi sana katika IBRAH katika mziki wake ambao anakuwa akifanya sasa hivi. Lakini cha msingi nipe comment kuhusiana na huu muonekano mpya wa mwanamuziki IBRAH. Unahisi huu muonekano utaweza kumfaidisha katika mziki ama hautaweza kumfaidisha katika mziki wake huu wa Bongo Flava? Hii ni Planta Media, endelea kustiko nasi kila siku kila saa.